Wamefunga magoli 14 na kuruhusu magoli 11 tu, lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wamefunga magoli 11 na kuruhusu magoli 4 ndani ya michezo 8 ambayo wamecheza. Unaona ni kwa namna gani si klabu ambayo itakwenda kuwa rahisi wala si mchezo ambao utakwenda kuwa rahisi. Hicho ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na mwamuzi wa hii leo ni Mahmoud Elbana kutoka Misri ndiye ambaye atakwenda kuamua sheria 17 za kandanda. Katika dimba la Benjamin William Mkapa ni historia inaandikwa hapa, ni kwa mara ya kwanza kabisa katika dimba hili mchezo wa nusu fainali unachezwa, na hao ni marefari ambao wapo kwenye video assistant referee ambao wanakwenda kungamua matukio ambayo pengine yatamshinda mwamuzi ndani ya dimba kwa namna moja ama nyingine, ndio ambao watakwenda kutoa suluhisho la kile ambacho tutakwenda kukishuhudia hapa uwanjani. Tactician Nasreddine Nabi akiwa kwenye kikosi leo na wachezaji wake 11 anatarajia kupata kile ambacho alikipata na historia nzuri katika dimba la Benjamin William Mkapa katika mchezo wake ambao ulipita dhidi ya Rivers United akitoa sare, lakini mara hiyo tayari alikuwa amefanya vizuri kwa kushinda goli 2 ugenini. Hii leo yupo katika dimba la Mkapa anatarajia kupata kizuri zaidi ya kile ambacho alikimaliza katika historia ya mchezo ambao ulipita, lakini pia historia nzuri kwa Marumo Gallants ambao walipata ushindi dhidi ya Pyramids. Hizo ni dakika na ndivyo ambavyo tunaanza safari ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi ni Yasin Majengo, niko na mwenzangu hapa Gavras Morris kwa ajili ya kupata tathmini na uchambuzi wa kina kabisa. Tuzianza dakika 45 kuzishuhudia zitakuwa ni za namna gani. Hili ni kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza kabisa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Rocco anajaribu kuondoka nzuri, ni Fisto Kalala Mayele dhidi ya watatu, weka cross katikati, Stephane Aziz Ki, pasi nzuri ya Niki Bangala, jaribu kukata katikati nzuri, pembeni alipo Kibwana Shomari, pasi nzuri sana imefika Khalid Aucho, Kibwana Shomari, pasi nzuri tena Khalid Aucho, penyeza pasi nzuri sana kwenye mwendo ni Stephane Aziz Ki, pasi yake pembeni imemkuta Kibwana Shomari, setup ndani, Kalala Fisto ni Tuisila Kisinda, Stephane Aziz Ki, pasi yake katikati kumtafuta Khalid Aucho, lakini anaondosha vizuri sana Shepo Gumede, bado Dickson Job gonga kichwa kile, bado ipo kwa Mali na wamefanikiwa kuipoka, wanaondoka nzuri sana. Luki Mohomi katikati pale yupo na ndio mchezaji ambaye alifunga bao katika mchezo wa mwisho dhidi ya Pyramid. Wanagonga nzuri sana pembeni ni Ismail Olivia Ture, Shipo Gumede cheza pembeni sana ni Edgar Diala, katikati tena alipo Shipo Gumede, weka nzuri sana ni Monde Mpambaniso, pembeni pasi ndefu kumtafuta Sibusiso Blessing Sibeko, Sibusiso Blessing Sibeko anasema hapa bado ameiwa tayari umeshatoka nje. Narusha haraka haraka Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, tamariza pasi chini chini alipo Khalid Aucho, juu ni Kibwana Shomari, Shomari Kibwana, pasi alipo yani Kibanga la Litombo, nzuri sana Khalid Aucho, good pass kwa Stephane Aziz Ki, amefungua Kalala Fisto Mayele dhidi ya Shepo Gumede, anacheza na Washington Arubi. Sita nayo Let's see kwa Peng, jaribu kuondoka kwenye la hatari. Let's see kwa Peng, weka pass katikati, lakini anaingilia vizuri sana Dickson Job. Sasa ni wananchi, ni Stephane Aziz Ki, tambariza pasi nzuri sana, lakini wa kwanza ni Mfo Mvelase, moja kati ya fullback ambao na maarifa makubwa sana ya kupambana ndani ya uwanja, na mpaka hivi sasa amekuwa akisimama bora sana dhidi ya Tuisila Kisinda TK Master, lakini pia dhidi ya Kalala Fisto Mayele. Tuisila Kisinda ni komba komba mzuri sana, alikwenda kupita nayo na zote. Kibwana Shomari rejesha nyuma alipo Ibrahim Bacca Hamad, Bakari Nondo Mwamnyeto, pasi nzuri ni Dickson Job, inakwenda nje. Mali ipo kwa wananchi bado, yuko pale Dickson Job, narusha haraka haraka. Kalala Fisto anatuliza kwenye freeze, yani Kibangala, pasi ndefu kumtafuta Kibwana Shomari. Wa kwanza ni Mfomvelasa, anacheza na Washington Arubi, na tayari kijua cha jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa kishaanza kushuka licha ya neema kubwa ya mvua muda fulani kushuka. Pasi nzuri anageuka pale pale alipo Kalego Ladisa, si tabu, ashafanya sana hayo katika ligi kuu South Africa, wana Yanga, na katika ukanda wa CECAFA hivi sasa ni moja kati ya klabu ambayo inafanya bora sana, Dar es Salaam Young Africans, na wakiwa na nafasi nzuri sana pia kwenye ligi yao ambao wanacheza hivi sasa. Pasi nzuri sana Kalego Ladisa Wanacheza wao, Kalego Ladisa jaribu kuingia kwenye hatari na kaa chini, mwamuzi anasema hakuna kitu. Bakari Nondo Mwamnyeto yuko pale, ni kukuru kakara, lakini mwamuzi anasema hapana, ni faida kwa Yanga. Wanaanza haraka haraka, Jazidu Kapel alikuwa anaondoka nzuri sana Kalego Ladisa, lakini akakaa chini. Tuisila Kisinda kwenye hatari, penyeza pasi nzuri sana kwenye box, ameingia Kalala Fisto, anadesh, anaiacha tena pasi katikati, Jazidu Kapel, Morocco inakwenda nje tayari kwa amefika Kalego Oladisa, jaribu kuchanja mbuga yeye dhidi ya Dickson Job. Kalego Oladisa anaingia katikati, cheza pasi nzuri, akimkataa Bakari Nondo Mwamnyeto, ni Renga Chivaviro kwenye hatari, Renga Chivaviro na duazo Dar es Salaam Young Africans, lakini ni offside, ni offside. Dakika chache tu, sentimita chache alikuwa kwenda kupishana nao mpira Kalego Oladisa, Ranga Chivaviro, lakini ni bahati nzuri kwao ni offside. Pengine video assistant referee itafanya kazi hapa, wacha tuone.
Ilikuwa ni nafasi ambao walikuweza kufunga bao vijana wa Marumo Gallants. Oladisa alitumbukiza mpira, alichip vizuri, hiyo hapo pasi nzuri ikamkuta Chivaviro, wao wanamuita Ozingela Igoli, hiyo ni kizuru kwa maana ni goal poacher, akamtafuta Oladisa lakini line 2 akasema ni offside. Marumo Gallants mpaka sasa ameonyesha ubora.
Pasi nzuri imeingia kwenye hatari, lakini bado wanacheza wenyewe. Ni Mfo Mvelase, naanza haraka haraka sana. Mfo Mvelase ajaribu kuchanja mbuga, ni watatu kwa wanne. Pasi yake nzuri, Ranga Chivaviro alipo wa kwanza, wa pili anakwepa, ni foul. Kwa anachanja mbuga nzuri sana. Nani kadi ya njano kwenda kukutana nayo, Yani Kibangala alikuwa anaondoka nzuri sana, lakini wakakutana nacho. Let's see kwa Peng, moja kati ya wachezaji ambao ni hatari, alikuwa anakata katikati, lakini akakutana na Yani Kibangala Litombo, lamba kadi ya njano na ni tahadhari ndani ya mchezo.
Hakika Marumo Gallants wanawalazimisha kucheza taka na Yanga wanawafuata sasa Marumo Gallants kwa sababu ya ubora wao mpaka sasa kumiliki mpira, kutengeneza mashambulizi, na hiyo hapo ndio ilikuwa ni jaribio ambao ni offside dhahiri shahiri
Moja kati ya nafasi ambayo alikwenda kutengeneza Marumo Gallants, na hivi sasa wamepata mpira wa foul, wako wawili. Nani ambaye anakwenda kuchukua? Yuko pale Ranga Chivaviro, lakini pia yupo Let's see kwa Peng. Nani ambaye atakwenda kuchukua mali? Wacha tuangalie, weka kati nzuri sana, lakini wa kwanza anakuwa ni Djigui Diarra, na si matatizo tena.
dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana kutoka South Africa ya ligi. Imewafanya kuwa na match fitness nzuri kabisa, na hiyo ilikuwa ni nafasi Fisto Kalala Mayele the King, lakini Washington akawa bora zaidi. Marumo Gallants kwenye ligi si wazuri sana, wapo nafasi ya 14, mechi 29, alama 29, na nyuma yao chini yao wapo Chippa United pamoja na Maritzburg, na hao Maritzburg waliweza kuwatoa Mamelodi katika ile kombe la Nedbank Cup kule South Africa. Marumo Gallants wameonyesha ubora mkubwa sana leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Yanga wanahitaji kuwafungua zaidi, wanahitaji kuongeza ubunifu zaidi katikati ya uwanja, pembeni ya uwanja kuweza kupata bao. Wachezaji ambao ni wageni katika timu hii ni takriban watatu, yupo Tule, lakini pia goalkeeper Eric Capitano, Arubi Washington Mzimbabwe, lakini the rest wote waliobaki ni kutoka South Africa.
Kibwana Shomari na pasi kwa Stefan Aziki imefika kwenye mwendo, ajaribu kuondoka Jezi Kapel Morocco. Jezi Morocco twanga cross ndani, wa kwanza anakuwa ni nani kwenye la hatari? Tuisila Kisinda sentimita chache anapishana nao. Anapakua mpira mbele, wa kwanza anakuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, katikati bado nyuma, tambaliza pasi nzuri sana alipo Oladisa, pita na zote Dickson Job, lakini si shida, ni foul na anakwenda kulamba kadi ya njano Dickson Job, kwenda kupita na zote kwamba hapana, tulia, tupo kwa Madiba.
Sio kwa namna hiyo ambayo unataka kwenda. Kalego Ladisa kwenda kupita na zote, komba komba mzuri sana Dickson Job Shak, penda kujiita hivyo mara kadhaa, taka kuweka historia nzuri sana kwenye dimba la Mkapa, lakini mpaka hivi sasa Nasreddine Nabi, dakika 45 za kipindi cha kwanza, mambo si poa, licha ya kuonyesha ishara ya poa, yuko chini Kalego Ladisa, ishara mbaya anaonyesha pengine kutoweza kuendelea na mchezo, na referee anaamuru kutolewa nje, lakini Sibusiso Sibeko ampa maelekezo mwamuzi, anamwambia hapana, mimi najua kitu ambacho nakifanya. Yupo pale Luke Mohomi nyuma ya kabumbu, amechanja mboga nzuri sana pembeni. Luke Mohomi jaza cross ndani, kinagonga kichwa vizuri sana Bakari Nondo Mwamnyeto. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa namna hiyo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Si wenyeji wa mchezo Dar es Salaam Young Africans wala wageni wa mchezo Marumo Gallants ambao wametoka kifua mbele. Hii ni nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kuwa mshindi ni nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, moja kati ya mchezo ambao ni wa kuuma meno kwa timu zote mbili. Marumo Gallants licha kuwa kwenye dimba la away, lakini wamekuwa wakifanya vizuri na wamekuwa wakiwalazimisha Dar es Salaam Young Africans kucheza katika tempo ambao wanaitaka wao. Tutakwenda kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha pili za namna gani, wacha tukashuhudia hapa. Na referee wa mchezo huu ni Mahmoud Elbana kutoka Misri, ndiye ambaye amekwenda kuzitafsiri sheria 17 za kandanda katika kipindi cha kwanza, na hiki ni kipindi cha pili. Mimi ni Hassan Majengo, niko na mwenzangu Gervas Morris kwa ajili ya tathmini na uchambuzi wa kina kuhusu yale mengi ambayo tutakwenda kuyashuhudia. Joyce Lomalisa kwenye touchline, bila shaka anakwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Kuna kitu ambacho pengine mwalimu Nasreddine Nabi amekwenda kukingamua. Dakika 45 za kipindi cha pili, ndivyo ambavyo tunaanza, ndivyo ambavyo tunakwenda kushuhudia timu kongwe Tanzania, timu kongwe ukanda wa CECAFA ikienda kuandika historia kwa mara nyingine tena. Wacha tukashuhudia hapa nini ambacho kitakwenda kutokea katika dakika za lala salama. Si pembeni alipo Tuisila Kisinda, komba komba mzuri sana kwenye maeneo yake, jaribu kuisokota mbele, twanga cross katikati, pasi Kontawa amekataa. Joyce Lomalisa ameingia kuchukua nafasi ya Kibwana Ali Shomari. Wacha tuone kile ambacho pengine atakuja kukifanya tena Kibwana Shomari kwenye dakika hizi ambazo amechukua Joyce Lomalisa. Bado ni Stefan Aziki katikati, zunguka nzuri mbele ya wawili. Wa kwanza inashindikanika, bado ni Stefan Aziki, shuti na biliki yake ni nzuri kwenye maeneo hayo. Stefan Aziki, Washington Arubi anatoa, amekataa ile Washington Arubi kwa anaondoka nzuri sana. Ki Aziz cheki ambavyo amekwenda kumhadaa Shipo Gumede, lakini jaribio lake imeshindikana mbele ya Washington Arubi. Alipomfomvelasa jaribu kukata katikati, anajaribu kukata upepo katikati, nzuri sana pasi na imefika kwenye mwendo, atafanikiwa, anaingia na zote. Ibrahim Bacca Ahmad anakataa ile, huku ukitarajia tu sentimita chache amekwenda kujitosa. Ilipenyezwa pasi nzuri sana, na kama angezubatu alikuwa let's see kwa Peng, lakini akaenda kupita na zote Ibrahim Bacca Ahmad. Ni faida tena kwa Marumo Gallants, wanapata mpira wa kona. Namna ambavyo wanacheza, unaweza kujiuliza maswali kwamba wapo kwenye dimba la ugenini na wakiwakosa wachezaji wao baadhi wazuri zaidi kiko Khalid Aucho. Pasi pembeni ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Khalid Aucho, Ibrahim Bacca Ahmad jaribu kuondoka nzuri taratibu. Joyce Lomalisa Mutambara 0-0 mpaka hivi sasa Benjamin Mkapa haijachizika. Yani kibanga la pasi nzuri alipo Kalala Fisto anaingilia mchezo vizuri sana kwenye katikati. Luke Mohomi rejesha nyuma, pasi pembeni mtu Tuisila Kisinda kaenda kichwa kichwa, kalambana nayo wapi pa kuweka tena, ni nyuma alipo Shipo Gumede. Nzuri Ismail Olivia Ture wanacheza wenyewe, Ismail Gumede tamaliza pasi katikati, lakini aninasa nzuri sana Khalid Aucho. Nyuma alipo Washington Arubi, pembeni ni Dickson Job, jaribu kuchanja mbuga alipo Dickson Job amefungua nzuri sana Tuisila Kisinda anajaribu kuingia kwenye loa hatari, lakini wanamzuia kwa uzuri sana. Watatu kwa wawili kwa mmoja, imekuwa si biashara ngumu sana kwa kufanya, amekwenda kukaliwa kooni. Tambariza pasi chini chini, Bado mali ipo kwao. Mfomvelase mara hii akiwa katikati sana, jaribu kuchanja mbuga nzuri, fungisha tela watatu, pasi yake nzuri na imefika kwenye mwendo alipo Ranga Chivaviro kwenye leo hatari, Ranga tu Djigui Diarra bado tari kule imekwenda nje. Yeah, dhidi ya Djigui Diarra utakwenda kumsifu tu kile ambacho amekwenda kukifanya. Hatari zaidi, alikuwa amefungisha mtu tena nzuri sana, akimwangalia tu anasoma jezi nyuma, one on one yeye dhidi ya Djigui Diarra, umakini mkubwa amekwenda kukataa.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Marumo Gallants once again. Ozingela Igoli wao Wazulu wanamuita hivyo goal poacher.
Africans, kipi ambacho kitakwenda kutokea pengine kule Afrika Kusini, lakini biashara asubuhi, jioni ni makusanyo tu. Khalid Aucho yupo nyuma sana, kata katikati, pasi ndefu kumtafuta Tuisila Kisinda, game on imefika kwenye leo hatari. Tuisila Kisinda komba mtu kwenye leo hatari, set up nzuri sana kwa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki, pasi nzuri sana mara baada ya kutafuta kwa muda mrefu, wamekubali. Pengine unaweza ukasema haukuwa na imani, pengine unaweza ukasema haukuwa ukiamini, lakini wananchi wako hapa kwa ajili ya kukuaminisha. Wamefanya bora mara zote. Stephane Aziz Ki, setup nzuri sana ya Tuisila Kisinda. Khalid Aucho anamwambia asante kwa hicho ambacho umefanya. Dakika chache tu, sentimita chache tu amekwenda kuadhibu Ki Stephane Aziz. Goli la kwanza kwa Dar es Salaam Young Africans. Ilikuwa ni move nzuri ambayo ameifanya. Akaenda kuingia Tuisila Kisinda kwenye hatari nzuri, akadash setup nzuri sana akaifanya kwa Stephane Aziz Ki. Hakuona namna nyingine ambayo angeweza kufanya. Amekwenda tu kupata mahao pale Washington Arubi, kama mbwa wa polisi ameona mfuko wa banki. Hatari sana ile amekwenda kukutana nayo. Goli la kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mkapa inachezeka. Pasi makini sana ya Tuisila Kisinda. Credit kubwa kwa Stephane Aziz Ki.
Hakika nafasi nzuri na anaandika bao vijana hawa wa Young African. Stephane Aziz Ki alikwenda kumsalimia goalkeeper huyu, na sasa wanapata bao Young Africans. Wanarudi sasa katika ubora wao. Wamezuia sana, wamekaba sana vijana wa Marumo Gallants, lakini final, final yes, na wanapata bao. Stephane Aziz Ki hakuimbwa sana, hakutarajiwa sana, anawapa ushindi vijana na anasalimiwa goalkeeper huyu Arubi. Aliambiwa unjani, akajibu akasema silapi. Stephane Aziz Ki, moja kwa Young African.
Wanakwenda kufanya mabadiliko Dar es Salaam Young Africans. Father Bernard yuko pale, Bernard Morrison, Mudathiri Abbas, lakini pia Clement Mzize. Kuna kitu ambacho wamekwenda kukiona. Mwalimu Nasreddine Nabi anahitaji kumaliza kazi hapa hapa. Cedric Kaze pamoja na Walter Harrison wamesimama tu kama maimamu akihitaji kusalisha. Cedric Kaze anahitaji kupata kitu hapa. Nafanya mabadiliko na ukiona hivyo anakwenda nje. Jaduru Kapele Morocco nafasi yake inachukuliwa na Bernard Morrison, lakini pia Clement Mzize ndani ya dimba. Mmoja kati ya wachezaji ambao pia wana uwezo mkubwa sana wa kuamua mechi dume kama hizi. Bernard Morrison, ufundi wake mguuni, lakini pia namna ambavyo anaweza kuwa hatari zaidi mmoja kwa mmoja. Yuko pale Mudathiri ya kazi yake ambayo ametumwa imekwisha kutamatika. No offside. Pasi nzuri katikati, yani kibanga la Litombo ikamkuta Tuisila Rose Kisinda. Setup yake nzuri sana ikaenda kuzaa bao. Namna ambavyo alikuwa anaingia kwenye lao la 18, utulivu mkubwa ambao ameufanya, akaenda ku press tu ndani ya nyavu Stephane Aziz Ki. So this is how we do. Djigui Diarra imekuwa ni fani yake kubwa kufanya hivyo. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakachizika namna hiyo. Bado let's see kwa pen katikati. Jaribu kuondoka Luko Mohomi. Tambariza pa chini chini na imefika ambapo anataka. Nkosi. Sibusiso Nkosi. Pasi yake nzuri. Ikataa kufika alipo let's see kwa pen. Kwenda nje.
Licha mpaka sasa Young African wanaongoza bao 1-0 dhidi ya Marumo Gallants, lakini bado Marumo Gallants wanaonyesha utulivu, hawana pressure, wakiwa wanajua kuna mchezo wa pili ambao utakwenda kupigwa kule South Africa, lakini Young African wanahitaji kuongeza walau bao la pili ili kujihakikishia zaidi, na referee Mahmoud kutoka Misri alikwenda kumuonya Djigui Diarra. Ni kama Djigui Diarra ushindi huu wa bao 1-0 kwake unamnufaisha, lakini bado haijaisha mpaka kule South Africa Ijumatano ya wiki ijayo tarehe 17 itapigwa game nyingine kule, lakini Young African mpaka sasa wamekuwa ni bora zaidi, nao ni mashabiki wa Marumo Gallants, na huyo ni kocha Dolan Day Kelly, kocha ambaye asili yake ni Malta pamoja na England, ambaye amecheza zamani Reading, amecheza Leeds United.
Bakari Salum Showboy, pasi nzuri lakini imekataa, na kabla ya hapo kwa amefanya madhambi. Anaanza haraka haraka Washington Arubi anaiomba nje Sibusiso Nkosi, lakini tayari mpira ulikuwa umetoka. Kalala Fiston Mayele, mmoja kati ya wachezaji pia leo ambao wamepata nafasi nyingi ndani ya uwanja, lakini kuzifanya kuwa mabao imekuwa ngumu sana. Pasi nzuri ni yeye dhidi ya Washington Arubi, na alikuwa tayari amekubali yaishe, lakini kana kuunga mtambo hapanya, si bahati tena, sentimita chache tu. Djigui Diarra wapi anaweza kuweka mali, ni ndefu sana mbele, imefika ambapo anahitaji Mudathir Abbas na kwenda nje, ni faida kwa Marumo Gallants. Nasreddine Nabi hajapoa, wanaanza tena wananchi kujipanga kwa ajili ya kudhibiti mpira ule ambao umechezwa juu. Kina kwanza nakuwa ni Ibrahim Bacca Hamad, bado unazengea zengea, anaondosha Bakari Salum Showboy na pasi yake kwa Kalala Fiston Mayele, ni yeye ni moja dhidi ya wawili. Bernard Morrison kwenye hatari, Bernard Morrison akaa chini, mwamuzi anasema Bernard Morrison, goli la pili kamba. Bernard Morrison, unaweza ukasema Father Bernard, labda unaweza ukaita hivyo. BM3 Bernard Morrison, sentimita chache wakati unazengea zengea tu, unaweza ukafungua vitabu vya Galatia na ukasoma no one can escape from Sobibor, na uwezo ukakimbia kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Shughuli inaweza ikaishia hapa hapa. Wanafuta wananchi, wanachizika, wananchi wanapata mzuka namna hiyo, wanachizika na wanamwagika. Kazi imekwisha. Ni Bernard Morrison, licha ya vizingiti vingi ambavyo utamwekea pasi nzuri, ni Kalala Fiston Mayele, ni yeye dhidi ya mmoja, lakini akaiachia pasi nzuri, akaenda kumtambuka Washington Arubi, akakaa chini, akaenda chini mwenyewe, akainuka tena, akaenda kuweka kambani. Bernard Morrison, nzuri sana hiyo, amekwenda kukutana nayo, licha ya kukaa chini, akainuka tena, akaenda kumalizia kazi nzuri ambayo amefanya Bernard Morrison. Pasi nzuri kwa Kalala Fiston Mayele, chuma ya pili kwa Dar es Salaam Young Africans, timu kongwe inakwenda kufanya mambo makubwa katika ukanda wa CECAFA. Wacha tuone Djigui Diarra anatambaa namna hiyo, kazi imekwisha. Pengine hizi ni milioni 20 kama ambavyo amesema msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa katika goli la mama wamekutana nazo, anacheka tu Djigui Diarra.
Hakika kwa Kizulu unaweza kusema imali ethinjisiwe izigidi ezishishumi. Hiyo ni milioni 20, milioni 10 10, sasa ni milioni 20. Sasa Young Africans wanakwenda wanaonesha kwamba wao ni wababe. Walikufa wengi hapa, alifungwa Monastiri, alifungwa Bamako, alifungwa TP Englebert Mazembe. Nyinyi ni wakina nani? Na mpira unakwenda kuisha hapa Estadio no, ni goli linahakikishwa, ni goli kutoka VAR. Young Africans wanatamba, Young Africans wanatamba. Fiston Kalala Mayele alianzia kwake ikamkuta Super Ben, Father Ben, Father Ben anaandika bao la pili. Young African Nasir Nabi Muhammad anasema sasa ni Ithnan bin Sifuri. Young African wanatamba Estadio de Benjamin Mkapa.
Wacha tuone mikono anapata Dar es Salaam Young Africans, wanamwagika namna hiyo, ni uchizi kuchizika tu, ni kufurahia. Dakika zimesalia chache tu na ni sekunde, yuko pale Bernard Morrison, naanza haraka haraka, yeye dhidi ya Mudathiri ya Abbas. Bernard Morrison tena anajaribu kuingia ndani ya medeshi nzuri sana hiyo, Toto Tundu, Bernard Morrison, pasi nzuri katikati, Kalala Fiston mita chache anakutana nayo, anaondosha tena, bado anatoa nje Ibrahim Bacca Hamadi. Dakika 45 za kipindi cha pili zimetamatika, na hiyo ni ishara ya dakika 90 kutamatika. Hiyo ni kombe la shirikisho barani Afrika, nusu fainali imeisha kwa namna hiyo. Dar es Salaam Young Africans wakienda kuandika historia namna yake katika ukanda wa CECAFA.
Na ni klabu ya pekee kucheza nusu fainali katika dimba la Benjamin William Mkapa, na wamefanya bora namna hivyo ambavyo wamefanya, wanakwenda kuridhika. Ni Stephane Aziz Ki dakika ya 64, lakini pia Bernard Morrison dakika ya 90 plus 2. Hicho ndicho ambacho wamekwenda kukifanya. Referee upande wote mbili wakienda kupongezana kwa kile juu ambacho wamekifanya. Mimi ni Yasin Majengo, niko na mwenzangu Gervas Novice. Tunatamatisha kwa namna hiyo.
Hakika mechi ilikuwa ni bora sana, ilikuwa ni kubwa sana, lakini unaweza ukasema kwamba Omongameli imali ethinjisiwe izigidi ezimishumi, yani kwamba kila goli ni milioni 10 kutoka kwa rais. Na sasa Young Africans wanaondoka na milioni 20. Young African ni a lord to final. Na sasa hatuna la ziada kutoka Estadio de Benjamin Mkapa.